Siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu tutakuwa na mahafali ya 22. Katika mahafali hayo tuna wanafunzi kama 2500 kuanzia masuala ya Astashahada mpaka hati za kwanza, hati za uzamili na hati za uzamivu. Katika hao watakaopata digrii za uzamivu za uzamili ni 154. Tunazidi kupiga hatua katika fani mbalimbali, na kutakuwa na wanasheria wawili ambao watakaopata hati za uzamivu katika masuala ya sheria. Tuna wahitimu katika fani mbalimbali, walimu nadhani zaidi watakaohitimu zaidi, idadi kubwa ikiwa ni ya walimu, wahandisi, managers, nyinyi waandishi wa habari ambao mnachukua mass communication hapa na fani nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kila mwaka tunajaribu kuleta wahitimu ambao elimu yao au maarifa yao yameelekezwa zaidi katika kulisaidia taifa. Na tunawashauri kila wakati, na huu ndio mtizamo wetu hapa chuoni, kwamba mwanafunzi ambaye anahitimu hapa lengo lake kubwa lisiwe kutafuta ajira. Lengo lake kubwa liwe ni jiajiri yeye mwenyewe kama ikiwezekana. Na kusema kweli kuna wengi ambao wanajiajiri wao wenyewe hapa. Kwa hiyo hao ambao wanahitimu kesho kutwa watakuwa katika mtizamo huo. Tumeanza na utafiti wa kuhakikisha kwamba wa kuwafundisha vijana wetu na kuandika makala ya historia na jiografia ya kanda ya Ziwa. Hivi sasa nadhani idara ya jiografia wanafanya hilo. Na hii pia inafanyika kutokana na wito wa Mheshimiwa Rais wetu kwamba somo la historia na jiografia yapewe vipaumbele. Kwa mfano hivi leo vijana wetu wengi hawajui historia ya Tanzania, hawajui historia ya Afrika, hawajui ni kitu gani kiliwafanya wazazi wetu au wazee wetu au wahenga wetu waanzishe vyama vya siasa kwa kuikomboa Afrika na Tanzania. Sasa usipofahamu hayo yote, ni vigumu kuelewa kwa nini ulitawaliwa, kwa nini uliomba uhuru na uhuru ukoje. Kwenye historia kuna aina mbili ya uhuru. Una historia ya uhuru wa kisiasa. Unapewa uhuru tu wa siasa, unajitawala, lakini uchumi wako unakuwa huwezi ukaudhibiti au kuumiliki. Haya yote Mheshimiwa Rais ameona. Sasa kama wewe hujui historia yako ikoje, hutafahamu mikakati iliyofanya kuifanya Tanzania iweze kuwa huru kisiasa na kiuchumi. Sasa sisi hapa tumeanza kufanya hivi. Tuna idara ya jiografia inaangalia kwa karibu sana historia na jiografia ya hapa Mwanza, ili vijana wetu wanaposoma jiografia wafahamu Mwanza kuna kitu gani. Nchi za wenzetu kule nje hakuna masomo ambayo yamepewa emphasis kubwa kama historia na jiografia. Lazima mtu afahamu historia yake ili aweze kufahamu kwamba anatoka wapi na kwenda wapi na aweze kujitetea. Sasa haya ni masomo ambayo Mheshimiwa Rais amesema tujaribu sasa kuyapa kipaumbele.